Bane, mambo vipi? Mimi naitwa Anzo G. Leo tuko ndani ya studio zetu za BIN K TV Online. E bane, leo tunakutana na mwanadada ambaye anaitwa Rechopia. Ni video queen lakini pia anafanya sana sanaa ya uigizaji. Leo tunakwenda kuongea naye mambo mengi sana kuhusiana na sanaa yake na vitu vingi kuhusiana na maisha yake pia. Rechopia, karibu sana.
Asante.
Okay, mambo anasemaje sasa?
Salama tu.
Uko fresh?
Niko poa.
Da, sasa vipi, naona siku hizi umechoka choka sana nini? Eh?
Kawaida, shazoea.
Ushazoea.
Mm.
Ah, lakini pia unafanya mazoezi, maana unatoka kule juu unakuja unatembea huku, ni mazoezi pia ya kuweka mwili uwe safi, ili akija wa kike wa kiume tumpokee kama kawaida.
Kawaida. Yeah.
Vipi lakini maisha yanaenda?
Salama. Naenda.
Okay. Labda kabisa najua leo ndo first time kabisa tunakuona katika studio yetu, tungehitaji tukufahamu kabisa kwanza, Rechopia ni Rechopia kabisa ndo jina lako halisi au na majina mengine unatumia Rechopia likaja? Ni kitu ambacho tunataka kujua kwanza.
Jina langu halisi ni Anifa.
Anifa, okay?
Ya Rechopia tu ni la muziki, yani niseme la kazi.
Okay. Ulicheza mziki afu ukaitwa Rechopia, watu ndo walisema kwamba Rechopia inafaa kwako.
Yaani niseme mimi kuingia tu kwenye game, nilikuwa nimeingia na jina langu.
Okay.
Kwenye game nilikuwa nimeingia na jina langu, ndo bado naanza. Ila sijui watu yani ile mara ndo wanaitaga first time.
First time. Okay.
Ya ile ya kwanza kuliona muda anafanana na Recho, macho sijui nini. Ya wamoja wakawa wananiita Recho, wengine Anifa.
Okay.
La Recho ndo lilikuwa limeenda sana.
Likadumu hilo. Watu wakalipenda.
Ya.
Na wewe pia ukalipenda.
Nitafanyaje?
Ulipokea?
Nikija ku Recho, niende kule Recho. Tena mimi naitwa Anifa, no Recho, Recho.
Okay. Vipi labda wewe game yako ulianza lini? Maana tulikuona umeshakuwa kwenye game tukashindwa kuelewa Rechopia alianza game lini?
Mimi game naanza ilikuwa ni 2020 mwezi wa 7.
2020 mwezi wa 7 ndio ulianza game.
Yeah. Yeah.
Okay. Then ulianza kwenye video za ulianza kwenye igizo au kwenye filamu?
Nilianza kwenye igizo.
Okay.
Alafu nikaingia moja kwa moja video vixen nikaingia kuimba.
Kuimba.
Kwa hiyo niseme sasa hivi mimi kazi zote nafanya. Ukinijia kwa igizo tunaenda, video vixen naenda, kwa kuigiza, yeah, si kama hivyo naenda.
Kote. Okay. Basi labda tukienda kwa haraka haraka, kuna mambo yaleta utata sana sitofahamu katika media kwamba Rechopia ana ujauzito, watu wengine wakasema ni waspy wa nani wa nani, na mpaka leo kuna washabiki wengine hawajuagi kama ni wa nani. Hivi labda wale wote kuna Devo sijui Devo sijui nani, tushindwa kuelewa sisi labda ujauzito huo umekaaje yani kivyo.
Niseme kwa Devo ilikuwa ni kiki.
Ilikuwa ni kiki.
Ya, kwa Devo ilikuwa ni kiki aliyokuwa anatafuta mwenyewe.
Okay.
Tuingie kwa Spy. Kama nyie hivyo tu watangazaji wa habari ndio ambao walituzushia tu mambo yasiyokuwa sahihi.
Okay.
Ya, kuna clip moja niliyopostigi nipo naye, watu wakaichukua wakaja kunani kwenye mamedia zao kwamba mimi na Spy tunatoka na ikiwezekana ujauzito ni wa kwake, lakini sio kweli.
Okay.
Baba mwenye ujauzito yupo, ya, na atajulikana tu hivi soon.
Okay. Soon tutajulikana.
Ya,
Kwa sasa bado haja public.
bado.
Okay. Ya moja ya hizo clip na mimi niliziona, lakini pia unaamini kwamba Kajala aliachana na Harmonize na sasa ilionekana Harmonize aliposti picha ya Kesi, Feza Kesi, na ikaonekana direct kwamba yupo katika mahusiano na Feza Kesi, ambacho ni kitu ambacho watu hawajaamini kabisa. Na wewe tuliona umeposti picha ya wewe na nani? Kwa sababu ukiangalia kwenye Instagram ya Harmonize aliposti anampaka Kesi rangi kwenye kucha. Ukiangalia pia kwenye Instagram ya Feza Kesi pia na yeye ameposti hiyo hiyo the same picha, na ndio kitu ambacho kileta wasiwasi kwa watu kwamba labda wewe unatoka na spy.
Hapana, so hivyo. Yaani niseme mimi na Spy tulikutana ilikuwa ni kikazi tu. Yaani huo ndio kweli, ilikuwa ni Kigoma. Shooting ya Kigoma. Si unajua tu mkiwa location mtatamani mshike picha nyingi, mjirekodi nini zile, ya ndio hivyo. Tukawa tumejirekodi. Nikawa nimeposti tu, yani kama msanii na posti, nawaambia mashabiki wakae tayari.
Yes.
Watu wakashikilia tu vibaya, wakachukua na kuposti tu kwamba yeye ndio baba mwenye ujauzito.
Okay. Okay. Na kitu kingine haukuwaza kuweka hicho kitu public kwamba aliyekubebesha ujauzito ni mtu fulani, na ndio kitu ambacho kileta wasiwasi, kwa sababu kama umekaa kimya ni lazima iweze kutokea kitu kama hicho.
Mimi najua.
Wewe unajua ni nani?
Nasema hivi, najua sababu za mimi kukaa kimya.
Okay.
Yana sababu zangu, maana kukaa kimya sio mimi mwenyewe, Baba mwenye mtoto mwenyewe ndo anza kunishauri. Yaani mapema tu toka nichukue ujauzito. Nisio maana anajua mimi ni msanii. Sasa yeye haya mambo ya usanii usanii nini anaga, yani mtu wa Mungu sana.
Okay.
Ya, akaniambia hicho kitu yaani tuseme kitajulikana tu kwa mbeleni. Lakini sasa hivi kaa kwanza hivyo ulivyo, hata watu wakijaribu kukuuliza, yani wewe waambie tu wasijali, visuni watanijua. Kwa hiyo tukae kwanza kimya, mtoto azaliwe, mambo mengine yatafuata.
Yatafuata.
Yeah.
Okay. Vipi kwa sasa unaweza ukaambia nini labda wa mafansi wako wote kuhusiana na kazi zako, kwa sababu kwa siku hizi tuliona kwamba kuna ukimya fulani baada ya wewe kuwa na pregnant, lakini right now tunaona kwamba bado unacheza kama video vixen kwenye music. Au labda inakuwaje huyo huyo mtumishi wa Bwana ambaye alikubebesha ujauzito anaruhusu kweli uendelee na kazi?
Yeye aruhusu.
Okay.
Aruhusu. Na pia nimekuja huku sijamuaga. Kiufupi niseme sijamuaga, sijaongea naye chochote kile. Lakini atachukia akiona nimepita kwenye kazi nini, fanya kazi lazima achukie.
Okay.
Maana ukiangalia miezi ndio hivyo tena imekaribia. Kwa hiyo Rachel, sasa kwa nini umefanya hivi na ungesubiri ujifungue, yani mambo atakuwa mengi.
Okay.
Cha msingi nitamuelewesha tu basi ataelewa.
Okay. Ataelewa. Okay. Kwa unaambiaje labda mafansi wako wote?
Mafans mimi naambia tunawapenda. Yeah. Kwa sasa hivi sijawa na kazi yoyote ile ya kufanya. Wabaki kwanza kuniona tu kwenye media hivi nini, nazunguka, napita, napanda, na tuombeane Mungu, aniombee Mungu nijifungue salama.
Okay. Okay.
Yeah, mimi nawapenda sana na imani na wenyewe wananipenda.
Okay, Rachel, hatutachukua time sana kuongea na wewe. I mean, tuambie kwamba una dakika chache sana, kuna kazi unafanya. Kwa hiyo labda tushukuru sana kwa time yako ambayo ulikuwa na sisi katika studio zetu za BNK TV. Lakini pia tukushukuru wewe mtazamaji wetu ambao ulianza kutupata kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Ni Rachel huyo, umemsikia mambo yake. Eh bana, next time tutampata tena, tutakwenda kuongea naye vitu vingi kwa sababu leo tulikuwa na muda mchache, lakini pia kama atakuwa hajajifungua basi tutakuwa naye, lakini kama pia atakuwa ni mzazi tutaangalia namna utaratibu wa kurekebisha mambo tukiwa naye pia. Eh bana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment ili wa kwanza kupata mambo yetu. Alikuwa ni Anzo UG katika studio zetu.